Bwana mtazamaji Media, niko na Cholo shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi Simba, naungana naye hapa kwenda kuangazia namna ambavyo Young Africans wameweza kuondolewa kwenye nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup, lakini Azam FC wakitinga fainali kucheza na mnyama. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii huko. Mashabiki wa Simba wakitamba wakisema kwamba Young Africans wamekimbia. Kazi nzito kweli kweli. Bwana Cholo, mambo vipi?
Dai bwana, poa sana.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah bwana, kila kitu kiko sawa.
Watani zako Young Africans wamefungwa na Azam FC nusu fainali kombe la CRDB Federation.
Kama unakumbuka niliwahi kukwambia Mnyasa kwamba Young Africa kwenye hizi mechi mbili lazima apoteze moja. Na uliniuliza swali kwamba ningependa apoteze mechi gani, mimi nilikuwa nasema nilikuwa natamani sana apoteze mechi ya ligi. Kwa sababu unajua akipoteza mechi ya ligi, mimi mechi huku finali angemfunga Azam, ilikuwa atake asitake, mimi ningempasua. Lakini yeye mwenyewe amefikiria, ameona kabisa kwamba anaweza akapoteza ligi akakosa, na akikutana na Simba finali anaweza akakosa pia. Kwa hiyo akaona bora alenyoya upande huu abakishe kwenye ligi kule. Kwa hiyo amejivunja la Yanga Afrika, ameondoka kwa sababu anajua kabisa kwa timu yake ilivyo sasa hivi hawezi kucheza na Simba Sports Club.
Hawezi kucheza na Simba Sports Club.
Hawezi.
Kwa nini Simba hamwezi kucheza na Yanga hii ambayo unasema kwamba ikicheza maana yake tayari itazidiwa?
Hata unajua sasa hivi Simba Sports Club wana timu bora sana sasa eneo lao la ushambuliaji. Yaani wanacheza kwa swaga, yani mpaka mwenyewe unapenda. Unajua Simba sasa hivi anakulazimisha yani kukufunga, sio kwamba anakufunga labda unafanya tu makosa, unaweza usifanye makosa, yani anakulazimisha, yani sio makosa ya kufanya wewe kama wewe, yani kwa quality yako. Umeshanielewa? Yani anakulazimisha ufanye hivyo. Kwa hiyo Simba eneo lao ushambuliaji ni hatari sana ukizingatia na Yanga sasa hivi namna wanavyo defense. Unaona hata leo magoli karibia yote matatu ni eneo la kudefense lilikuwa liko very weak yani. Lilikuwa liko dhaifu mno, na ndio maana wameruhusu magoli matatu. Kwa hiyo kama unakutana na timu kama Simba juu pale unaona kabisa kuna Chama, Libasse, Aura, Mpanzu na Neo Maema. Yaani muda kama huu tulikuwa tunazungumza mambo mengine. Kwa hiyo Yanga alichungulia akaona hapa sio kwangu bwana, mimi hapa ngoja ni chimbe tu. Amechimba. Kwa hiyo ni jambo zuri pia, lakini na pia sasa ameturahisishia kwa sababu nina uhakika Azam Sports Club hatoki kwa Simba.
Kuna misemo inaendelea hivi sasa mitandaoni kwamba Yanga wamejivunja, Bacca amejiweka.
Unajua kuna mchezaji alishafanya mambo mazuri sana, kwa hiyo unakuta hata akifanya moja inakuwa sio mbaya. Unajua Ibrahim Bacca ameshafanya mambo mengi mazuri, umeshanielewa, ndio maana unaona leo kama amenyamaza hivi, lakini light kama ingekuwa ndo amefanya Bakari Nondo pale ingekuwa tatizo, lakini Bacca amefanya kitu leo, alikuwa yuko yani alikuwa yuko weak sana, amefanya makosa mengi, umeshanielewa, walikuwa delaying sana. Unajua hata ile kama unakumbuka kuna foul moja mwamuzi alisimamisha mpira na akampa kadi zaidi baada ya kwenda kumfokea mwamuzi kumwambia kwamba ile ilikuwa foul ya Midimau, na alikuwa anaondoka. Ibrahim Bacca alikuja kama sio beki mzoefu, yani kama sio beki ambaye ana quality kubwa, amekuja kichizichizi, yani kizembezembe, matokeo yake ameachwa na Emidi alikuwa anaondoka, lakini mwamuzi akawa amewasaidia. Pia baada ya kufunga goli la tatu, kuna nyingine pia ikawa imepigwa, ilikuwa na kitambala bora na yeye wakawa wamedondokeana hivi, yani mchezea rafu ambayo ilikuwa ni kama mwamuzi angekuwa yuko serious, ilikuwa anakula umeme, yani leo alikuwa anakula kadi nyekundu kwa sababu aliinuka kitambala kuwa mpira, Ibrahim Bacca kama amemzuia pale chini, amemvuta ili mradi Bakari Nondo awai ule mpira. Kwa hiyo alikuwa anafanya makosa, yani alikuwa anafanya yuko very delaying, alikuwa afiki kwa wakati kwenye matukio. At the end of the day unaona kabisa hata goli la tatu yeye mwenyewe umedunda mpira, atakumrudisha golikipa, amechelewa, kitambala anaweka goli la tatu.
Azam FC wanaifunga Yanga wakiwa pungufu. Azam wamepata kadi nyekundu kipindi cha pili katika dakika zile 90, na kila mmoja alitegemea ile kadi nyekundu, basi Azam FC wanaenda kupoteana na wanaenda kufungwa magoli mengi, lakini imekuwa tofauti, wamerejea kwa nguvu na wameweza kuifunga Young Africans. Kimtazamo wako hii unaisemeaje?
Ndio wanatakiwa wajue kwamba kuna namna timu yao ime drop quality. Yaani imeshuka ule ubora wake. Unajua Yanga bado hawaamini kama timu yao imeshuka ubora. Kwamba unajua kumtani kuna maneno kwamba Yanga amejivunja amekimbia, lakini ni maneno tu ya utani, kwa maana ya sisi ni watani Simba Sports Club na Young Africa. Lakini ukweli kabisa ni kwamba Yanga timu yao imedrop sana quality. Kwa sababu unaona dakika 69 kwenda 70 anapata kadi nyekundu Elodiabi. Watu wengi tulishategemea kwamba Young Africa kwa muda kama ule wapo pungufu Azam kwa namna yoyote lazima wangefanyaje? Wangeshinda mchezo. Lakini huwezi amini wakiwa tisa hivyo hivyo walianza kupata goli wao dakika 84. Umeshanielewa, Lameck Lawi anaweka mpira kwenye kamba. Ina maana kama pia Azam wangeamua kuwa serious kwamba bwana kwa sababu sisi bwana tunafunga duka letu kisawasawa hapa hapa, ilikuwa mechi inaisha dakika 90 tu kwa goli 2-1. Umeshanielewa, lakini wanasawazisha wanaenda dakika 120. Dakika 30 ni nyingi sana. Umeshanielewa? Nusu saa ni nyingi sana kwenye mpira. Ina maana Yanga wangeamua, wangekuwa wako wana quality kubwa kama ile ambayo tulikuwa tumeizoea. Yaani tulikuwa tunashuhudia magoli mengi kuliko hivyo ambavyo hichi ambacho kimetokea. Lakini sasa wanatakiwa waamini kwamba Walikutana na timu bora Azam Sports Club, kwa maana kwamba walijua kwamba sisi tuko pungufu, hawakulazimisha mashambulizi. Walichokifanya walibaki kwenye aina yao ya uchezaji kwamba hawakuzuia ile moja kwa moja, kwamba walikuwa wanabutua tu mipira ovyo. Kama wanapata nafasi ya kucheza wanacheza, wanatengeneza nafasi mashambulizi ya kushtukiza na wakawa wanapata magoli. Umeona? Wamepata magoli kwenye set pieces, ilipigwa faulo, Diarra akacheza, ikaenda ikapigwa kona akapata goli na mara magoli la tatu pia. Ulikuwa mpira mrefu, ulikuwa wani yani kwa mabeki na striker ni wachezaji wawili tu. Wakati wa Yanga wote walikuwa wako juu. Ile ndio wamedhihirisha kwamba Azam wana quality kubwa, wachezaji wao pia wazuri, kwamba ukifanya haijalishi kwamba wapo sawa au wapo pungufu. Kama unawadharau kwa kuona kwamba wako pungufu, unacheza tu unakimbiza mwizi, unaacha kufunga mlango wako, utaibiwa. Ndio kilichokuta Young Africa leo, kwamba walimdharau Azam kwa maana kwamba waliona hawako tisa na sisi tupo tunataka tuonyeshe kwamba sasa wako tisa, tutumie hii advantage ya kwamba wako pungufu. At the end of the day wamesahau kufunga duka, wamepoteza mchezo.
Ikitokea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam ambao bila shaka utapigwa pale New Amani, Young Africans akapoteza tena, itakuwaje kuelekea mbio za ubingwa, naweza nikasema hivi?
Yani kwa ukweli kabisa, yani kiukweli kwa hapa kwamba mtu yote atakayepoteza mechi basi ligi tena sio bingwa. Yaani iwe Simba iwe Yanga. Na maana hata Yanga mwenyewe anajua kabisa kwamba kama atapoteza mchezo na Simba atashinda mchezo wake na Mtibwa, maana yake kumsubiri Simba tena apoteze mechi nyingine labda na Singida au na KMC, yani maana yake itakuwa tena sasa hiyo itakuwa wewe tena unatafuta matatizo. Hata wao wenyewe wanajua kabisa kwamba mechi alobakisha ngumu ndio hiyo hiyo ya Azam. Watakachokifanya ni kwamba kwa namna yoyote lazima washinde huo mchezo. Kama watapoteza huo mchezo, Simba anaenda kuwa bingwa kwa namna yoyote, lazima awe bingwa. Na najua Yanga wataweka nguvu kubwa sana kwenye mchezo huo. Na Azam pia na mwenyewe atakwenda kuonyesha kwamba Yanga wanamweza, lolote linaweza kutokea. Na mimi kama shabiki wa Simba Sports Club natamani na naombea kwamba Young Africa apoteze tena mchezo huo.
Apoteze mchezo mwingine, maana ndio furaha yenu nyinyi mnaitaka.
Yeah, of course, kwa sababu unajua kabisa mimi ninatamani kushinda makombe yote mawili. Umeshanielewa? Kama nitashinda FA na Azam na nashinda pia ligi, Yanga akipoteza mechi moja. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba na ukitazama kabisa na Yanga wanavyocheza, Yanga wako karibu kabisa kudondosha alama kuliko Simba.
Je, Simba nyinyi mlivyoshinda jana mmewatisha Young Africans ndio maana leo wamepoteana, ama walijipanga kwamba tujivunje? Kama mashabiki wa Simba wanavyosema, maana wanasema wamejivunja.
Hapana, unajua tukiongea kishabiki tunasema kwamba wamejivunja, lakini ukweli kabisa ukitazama mchezo wa Yanga na Azam unaona kabisa Yanga alikuwa anahitaji matokeo vizuri tu. Yaani alikuwa anahitaji matokeo kisawasawa. Umeona reaction zao, benchi la ufundi, reaction za wachezaji, unaona kabisa hii mechi ya Yanga wanataka matokeo, lakini ubora ndio umesababisha wasipate matokeo leo, kwa sababu unaona kabisa ni ya Yanga sio ile ambayo tumeizoea, umeshanielewa? Na wakubali wakatae kwamba Yanga wanamaliza msimu wakiwa wako chini mno, yani wako under performance, yani ile underperform ile ambayo tumeizoea, umeshanielewa? Yanga hawachezi vile tena, hawana swag kwenye kucheza, transition yao sio nzuri, eneo lao la mwisho sio nzuri, defensive, yani namna wanavyozuia sio, yani kila sehemu. Yani sasa wachezaji ambao wana quality kubwa unawahesabu ndio kina Djigui Diarra, utaona kina Ibrahim Bacca, unawatazama kina Lami Okello, Pacome mwenyewe sio yule, Prince Dube tumemzoea kila siku anafanya makosa. Kiungo yao pale unaona akiwa Mudasi yuko kwenye fomu yake siku hiyo, unaona kabisa wanani anaingia Aziz Andabwile, unaona sio kweli. Ukitazama Jingeda Damaro sio kweli, unaona hata leo ametoka Mudasi anaingia, anatoka Mudasi sio anaingia nani yule Damaro. Bado kufanya kitu chochote ambacho unaona kabisa alienda kuongeza. Hakuna kitu ambacho alienda kukiongeza. Kwa nini? Kwa sababu quality zao zimeshuka sana. Yaani ule ubora wa Yanga umeshuka. Kwa hiyo walikuwa wanacheza wanataka kushinda mchezo kwa sababu walikuwa wanaweka rekodi na mpira ni mpira bwana. Unaweza ukafika finali na quality yako hiyo hiyo ukashinda mchezo. Kwa hiyo walikuwa wanataka wapambane, wafike kwanza wakajionee wao wenyewe kama watafungwa na Simba ni mchezo, kwa sababu hata sisi tushafungwa sana na Yanga. Na kama wakishinda wangechukua kombe kwa sababu walikuwa wanatamani kulitetea, lakini ubora leo umewaangusha, wamepoteza mchezo nusu finali.
Lawama apewe nani kwa upande wa Young Africans kupoteza kwa magoli matatu?
Leo hamna kupeana lawama kwa sababu ndo mpira ulivyo.
Ndio mpira ulivyo.
Tukisema tuanze kumtafuta mtu mmoja mmoja, itakuwa ni kukosea adabu mpira, kwa sababu at the end of the day nataka tuwasifie tu Azam kwamba walijiandaa vizuri na walicheza vizuri, tena walideserve kushinda huu mchezo.
Walivyo kushinda mchezo.
Naam.
Neno lako la mwisho ambalo natamani kuambia mashabiki wa Simba, na mkijiandaa manake tayari mna michezo ya ligi kuu, lakini vile vile mna mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC.
Jambo nawaambia tu mashabiki, jambo la kumshukuru Mungu, timu yetu alhamdulillah imekaa vizuri. Umeshanielewa. Tumefika finali FA na ni kombe la kulitazama zaidi kwa sababu ndo tuko tukishinda tu hiyo mechi maana yake tumekuwa mabingwa. Wakati huo tunasubiri tunaangalia pia na ligi kama itatokea mpinzani wetu akafuata mistake kama alofanya leo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukashinda makombe yote mawili, lakini kwa sasa hatuna kumlaumu hapa hapa tulipofikia kwa huu msimu, kwa muda huu ambao tumefikia. Simba hii inastahili sana pongezi, wanastahili pongezi viongozi wetu. Tupunguze pressure ambao tulikuwa tunapewa.
na watu wa nje kututengenezea mitafaruku ili mradi Simba ifanyeje, ipoteane. Umeshaelewa, walifanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini unaona sasa hivi Simba imetulia sasa, tunaelekea kumaliza msimu. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunauanza msimu tukiwa imara zaidi kuliko mpinzani, kwa sababu sisi pressure yetu ni ndogo kwenye dirisha la usajili tofauti na wapinzani wetu. Umeshanielewa? Hao ambao wataenda kuivunja timu. Kwa hiyo tuache sasa kupunguza, tupunguze sasa zile kelele, hili dirisha la usajili. Najua kuna watu hapa wanatamani wachezaji wao waje. Kuna mtu anamtamani Faisal, kuna mtu anamtamani sijui nani, anasikia yale maneno ya wapi?
Israel Mwenda.
Ya mitandaoni. Israel Mwenda sio kweli, itakuwa moja kati ya mistake ambayo Simba wataifanya ni kumrudisha Israel Mwenda pale. Kwa sababu Simba hatua ambayo tumeipiga sasa hivi kuelekea tuna nchi ya ahadi, hatuhitaji mchezaji mwenye quality ndogo kama Israel Mwenda. Israel Mwenda ni mchezaji mzuri, lakini kwa Simba ambayo tunapotaka kwenda, Israel Mwenda ana quality ndogo. Bado tunahitaji mchezaji bora kuliko yeye.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.